Mamlaka tuliyopewa na Yesu. Nikazungumza siku ya Jumapili kuwaleta watu kwa Yesu, na ishikeni sana hiyo Luka 14 na ule mstari wa 16, ili usije ukavunjika moyo. Yule bwana alialika watu kwenye sherehe, alafu akaandaa kila kitu, na baada ya hapo wale watu wakatoa udhuru. Mwingine akasema, mimi nimeoa mke juzi, kwa hiyo siwezi kuja kwenye sherehe. Mwingine akasema, nimenunua shamba jana, kwa naenda kulitazama. Mwingine akasema tu, nimenunua ng'ombe jozi 5, kwa hiyo nakwenda kuzijaribu. Hey, alipopelekewa habari ile, yule mtu alikasirika sana. Kwa hiyo akamtuma mtumwa wake, nenda njia panda, uende ukawalete watu wa aina mbalimbali. Biblia inasema watu wengi wakaja wakajaa kwenye ule ukumbi. Tunafundishwa nini na mfano huu? Maana yake ni kwamba tunapokwenda kuwashuhudia watu hawatakosa kabisa udhuru. Udhuru upo, na watakudanganya, watakwambia hivi, mara mimi na dini yangu, mara vitu hivi. Sasa vitu kama hivyo, usivunjike moyo, usikate tamaa. Yesu ndio maana alijua hayo, akaweka mezani hadharani kama hapa kwamba jamani, mnapoenda kushuhudia mtakutana vitu hivi, kwa hiyo wala msikate tamaa. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na unapomhubiri mtu, hata kama atakataa saa hiyo au asifanye kama ulivyokuwa unafikiria, usifikiri kwamba hujafanya kazi. Umefanya kazi, ile ni mbegu tayari umeipanda, lazima itaota, lazima tu, lazima itaota. Kwa hiyo tuendelee hivyo na tusiwe watu wa kimya sana, tuwe ni watu wa kualika watu. Asanteni ambao mmejitoa kwa wiki nzima, mmeshughulika kualika watu, kuwahubiri watu. Fanyeni hivyo, na Mungu anamfurahia mno mtu yule ambaye analeta watu kwenye ufalme wake kuliko vyovyote. Nikamwambia leo hii tunagharamika gharama kubwa kujenga majengo makubwa kama haya, lakini nataka niwaambie, ndio jengo hili ni zuri na Mungu analifurahia, na kila anayeshiriki hapa hakika Mungu atambariki. Lakini furaha ya Mungu iliyo kuu ni hii, ni kule kuwaingiza watu kwenye ufalme wake. Sema amen. Kwa hiyo unataka mambo yako ya kunyokee, unataka mambo yako yakae vizuri, shughulika na roho za watu, kuwaingiza watu kwenye ufalme. Wakati mwingine mambo yanatugomea, wakati mwingine mambo unaona kabisa mambo haya yanagoma, kumbe yanagoma kwa sababu uko busy mno na mambo yako, yaani kiasi kwamba ufalme wa Mungu umeutelekeza. Kwani mnasomaje ile Hagai 1 na ule mstari wa 7? Anaeleza wazi kabisa kwamba pandeni mlimani mkakate miti, halafu mje mjenge nyumba, nami nitafurahia. Akasema mlitazamia vingi kupata, lakini mkapata vichache. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila mmoja anashughulika na mambo yake. Wakati nyumba yangu inaharibika, wakati ufalme wangu unaharibika. Sasa kushughulika na Mungu wetu, kushughulika na ufalme, maana yake ni kuanza kuwaalika watu, kuwashuhudia watu habari ya ufalme. Yaani unakuwa unamtekenya Mungu. Lazima Mungu utamchekesha, lazima Mungu utamfurahisha vile tu utakapoanza, utakapong'amua vitu hivi na ukajua kwamba ni vya muhimu, ukawa ni mtu mwenye kushughulika na ufalme wake, Mungu atakubeba kwa kiwango kisichokuwa cha kawaida. Jina la Yesu libarikiwe sana. Sasa leo nizungumze habari ya mamlaka tuliyopewa. Nisikilize vizuri sana. Wakati unateseka kwa sababu huyajui, na kama unayajua, unayajua tu kwa kuyatamka tu, lakini sio kwa kuyaapply katika maisha yako.
Wakati mwingine unateseka, unahangaika kwa sababu hujui mamlaka. Kuna mamlaka ambayo tumepewa. Unajua, katika maisha haya, unaweza kuandika sentensi hiyo. Katika maisha haya kuna mambo yanapaswa kutumia mamlaka tu na mengine kutumia maombi. Naomba sentensi hii uiandike uweze kunipata vizuri. Katika maisha haya kuna mambo yanapaswa kutumia mamlaka tu, yanasawazika. Kuna mambo yanapaswa kutumia mamlaka tu, mambo yanakasa. Na kuna mengine unatumia maombi. Naomba uelewe jambo hilo. Ndiyo maana ya mamlaka ambayo leo tunakwenda kujifunza. Na moja ya baraka aliyompa mtu aliyeokoka ni mamlaka. Hiyo ni baraka kubwa sana. Tumepewa authority. We have given the power. We have given the authority. Sasa hii ni neema kubwa mno kwa mtu leo, kwamba leo hii unaweza ukamwamulisha ugonjwa, ukamwambia wewe ugonjwa, nyamaza kimya kwa jina la Yesu aliye hai. Hapana. Kuna kipindi fulani nikapata shida fulani hivi, ikawa inauma, ikafika mahala sasa nikasema nimeomba vya kutosha, sasa natumia mamlaka. Kumbe nilichelewa, nitumie mamlaka yangu tu. Nikamwambia wewe ugonjwa, wewe maumivu, uma sana, maana ifikapo saa 10 kamili tunaachana na wewe mara moja. Wewe roho ya maumivu, kazana sana sasa hivi, maana ifikapo saa 10 kamili tunaachana. Unajua, nilitamka nimechachamaa, nimechachamaa kama namuona huyo ugonjwa ni mtu hivi, alafu namwambia hivi, ifikapo saa 10 kamili tunaachana. Mtumishi, nilishangaa mno, nilishangaa mno. Inafika ile saa 10, sijui nimeshapona saa ngapi, sielewi.
Amen.
Sijui nimeshapona saa ngapi, ameshaniachia saa ngapi, nikawa salama. Mamlaka. Kuna mambo tunapaswa utumie mamlaka. Wewe roho unayenitesa, wewe roho ya uongo unayenitesa, natamka saa hii, kuanzia sasa tunafarakana na wewe kabisa. Unamtamkia kwa mamlaka. Hii ndiyo baraka ambayo kanisa la Mungu limepewa. Na kutumia mamlaka haya utateseka. Ndiyo maana ile Hosea ile inasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa sababu ya kukosa maarifa. Mpaka Mungu anasema nikusaidieje? Maana kila kitu nimekupa wazi, nimekupa nguvu, nimekupa mamlaka, unashindwa kujisimamia mwenyewe, nikusaidieje? Ifike mahala watu wa Mungu, kanisa la Mungu, tuamke, tuamke. Wewe sio yule, sio vile ambavyo unajitazama na kujiona, sio mtu wa kawaida, sio yule. Hata wakati mwingine, hata huko nje, jinsi ambavyo wanakuangalia wewe, wanakuona sio mtu wa kawaida, lakini wewe unajiona ni mtu wa kawaida. Unakosea sana. Yaani, unawezaje kuwa ni mtu wa kawaida, mtu ambaye huwa unapata Ya kusema acha nikazungumza na Mungu. Hebu nenda kwa duniani kote utafute nani ambaye anaweza kama hata na ule wafahamu tu huo kwamba acha shida yangu hii nimwambie Mungu. Na wakati tunamwambia, yani nilipoomba Mungu kweli Mungu akanisaidia. Wewe sio mtu wa kawaida. Kuna mambo mengi ambayo umemwendea Mungu, umemweleza Mungu na yeye Mungu amekusikia. Unawezaje kweli mtu wa kawaida kama wewe unaweza ukaongea na Mungu wako kama baba yako? Wewe sio mtu wa kawaida, sema amen. Hata mimi sio mtu wa kawaida. Mapepo yanajua, wachawi wananijua, vinyamkela vinanijua, vinanifahamu. Siku moja tunakemea pepo, halafu nikasema nataka kutoka, lakini sasa na kwanza mnaponifukuza mimi niondoke niende kwa nani? Basi jichagulieni ninyi nani nimwingie, nani ninyi mnaonikemea, nani nimwingie, nitoke humu niingie kwake. Iliyohitajika hapo ni kule kujua mamlaka unayo. Nikamwambia, wewe pepo, wewe pepo, toka kwa huyu mama huyu, alafu njoo ingie kwako. Nasema hivi, mwachie huyu, alafu njoo ingie kwangu. Nikanitazama we, nikatoa macho we, nikasema hapana, wewe una moto, wewe una moto, wewe una moto. Kuna wimbo huwa tunaimba, Bwana Yesu ndiye kimbilio langu, shetani akiniona anatetemeka. Imba kimbilio, shetani akiniona ana. Pigie Bwana Yesu makofi. Mpaka unamtetemesha shetani. Wewe sio mtu wa kawaida. Anza kama ulikuwa chini sana na kuzungumza haya, anza kuja juu, anza kusogea. Wewe sio mtu wa kawaida. Na mwambie jirani, mwambie hivi, mimi sio mtu wa kawaida. Mwambie hivi jirani yako, mtikise kabisa, mimi sio mtu wa kawaida, mimi sio mtu wa kawaida. Kitabu kile cha Mathayo 28 na ule mstari wa 18.
Mathayo 28 mstari wa 18, Biblia inasema, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Ndio. Ndio. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Sawa. Biblia inasema huyu ni Yesu baada ya kufufuka, alipowatokea wanafunzi wake kwa mara ya kwanza, akatokea kwao akitamba kabisa. Anasema nimepewa mamlaka hapa duniani mpaka huko mbinguni. Kwa hiyo akasema sasa na mimi leo na watu ninyi, enendeni, nendeni, nendeni. Maana yake tumepewa mamlaka hayo kwamba tuende kuhubiri Injili, tukaombea watu wagonjwa, tukaambia watu habari ya kurudi kwake, twende huko nje, huko mbali. Tumepewa mamlaka hayo. Aliyetutuma ameanza kusema nimepewa mamlaka hapa duniani mpaka huko mbinguni. Hebu ambatanisha ile Mathayo 10 mstari wa 7. Ambatanisha ile Mathayo 10 na ule mstari wa 7. Anasemaje?
Mathayo 10 mstari wa 7, Biblia inasema, na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia.
Ndio. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, Umekaribia.
Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo.
Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, toeni wenye ukoma, Toeni pepo.
Mmepata bure, toeni bure.
Yes. Wewe ni mtu wa kawaida tena? Mimi nakuuliza, wewe ni mtu wa kawaida tena? Hapana. Yesu akasema nimepewa mamlaka, sasa enendeni huko. Ile Mathayo 10:7 anasema katika Unataka kumfurahisha Mungu, hubiri Injili. Nikamwambia majuzi, ukitaka ujielewe una kiwango gani pia na Mungu ana wewe kwa asilimia gani, hubiri Injili. Lakini ya kuokoka tu alafu unakaa tu, hautathibitisha, hautaona, ni hivi utaishia kuyasoma tu Biblia haya. Lakini ukianza kutoka kwenye majumba hayo, kuna watu wana shida mbalimbali, kuna watu wana mateso, kuna watu hata jua hili kuliona mpaka wabebwe kutoka vitandani akanikwe. Sasa anayesubiriwa ni nani? Unasubiriwa wewe. Biblia imesema enendeni tuwafuate. Kwa kiasi gani wewe unahubiri Injili? Ni watu wangapi kwa mwaka umewaleta kwenye ufalme wa Mungu aliye hai? Na mimi nawaambieni, Yesu anarudi. Na swali la kwanza ambalo utaulizwa baada ya kufika kwa Baba, atauliza hivi, umenifanyia nini duniani wewe? Na furaha ya Mungu ni hii, anataka umletee watu wake kwenye ufalme wake. Sijui utasema kitu gani? Mtumishi wa Mungu, unataka Mungu akubariki, unataka Mungu akusikie, akusikilize, hubiri Injili, wafate watu. Tena amesema, na mkiwa katika mnaenda sasa, anasema hubiri Injili, alafu pozeni wagonjwa, fufueni hata wafu, toeni pepo, toeni pepo. Na akamaliza kusema ni hivi, mmepata bure, fanyeni bure. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe. Haya ndiyo mamlaka ambayo Bwana Mungu ametupa. Usijidharau kibinadamu. Mwingine anajiona mimi ni mdogo mno, mwingine anajiona mimi sina pesa, mwingine anajiona mimi sio msomi. Hayo ni ya kwako. Bwana amesema enendeni, na katika kuenenda kwenu hubiri Injili, pozeni, ombeni wagonjwa nao watatakasika, takaseni wenye ukoma, fufueni wale wafu, toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure. Sema amen. Luka 9 mstari wa kwanza. Luka 9 ule mstari wa kwanza.
Luka 9 mstari wa kwanza, Biblia inasema, akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi.
Ndio. Ndio. Yes. Thenashara maana yake ni wale wanafunzi. Na wewe ni mwanafunzi wake Bwana wetu Yesu Kristo. Wewe na mimi ni mwanafunzi. Ndugu zangu, tuhubiri Injili, tuyajueni mamlaka haya. Tutateseka mno. Wakati mwingine ni mtoto wako anaumwa, unaanza kuhangaika usiku wa manane, unateseka. Kumbe nguvu ya uponyaji unayo mwenyewe. Sema amen. Neno linasema hivi, akawaita wale thenashara, halafu akawapa mamlaka. Ile 10:19 inasemaje hapo?
Luka 10 mstari wa 19, Biblia inasema, tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowazuru.
Ndio, ehe, ndio, sawa. Unaogopa kitu gani sasa? Unaogopa nini? Mpaka wewe ni Mpentekosti unaogopa kuingia kwenye nyumba ya wachawi kuhubiri Injili. Tunasema yule ni mchawi mno, hapana kwenda pale. Na umo ndani ya ushuhudiaji. Unaogopa kitu gani? Nataka niwaambie mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu amesema hapa tena, unapokuwa unaenda hauendi peke yako. Ndio maana twendeni kule tu kuchukua gombo la chuo, alafu unaamua kwenda kushuhudia. Nataka nikwambie, hauko peke yako, unaye Bwana. Hakuna chochote ambacho kinaweza kukudhuru katika maisha yako. Nikamwambia siku ile tumetoka na mama, tumekwenda Tunaongea hapo, mimi sikujua, mama hakujua. Asi zikafunguliwa zile soda, wakaanza kunywa soda. Mimi nikashangaa mpaka mama akanigusa, baba, kunywa soda tuondoke. Wakati wao wamekunywa mpaka imefika, imevuka kwenye nusu. Nimekalia tu kuongea, nimekamata vitu fulani. Mama akanistua, baba, kunywa tuondoke tuwahi tena pale. Nimeikamata ile soda, nimeinua tu namna hii hivi, nipeleke ninywe hivi, ile hivi ikapasuka. Ndipo nikajua Mungu amemtuma malaika wake, na mtu yule toka siku ile ilipopasuka ile chupa paa, aliniogopa kama ukoma. Hakuwahi kanyaga hapa kanisani tena. Nikamuuliza Mungu, ni nini hii? Mimi huwa najua, maana ilifunguliwa muda mrefu, kama ni gesi zote ziliisha, kale kama mfuniko kalibaki tukiwa ushahidi pale, kuzuia kama ni inzi wasirukeruke pale, gesi imeshaisha. Lakini kitu gani nimeachama tayari kwa ajili ya kupokea? Mimi sijui hili wala lile. Bwana akasema hapana, akapiga pigie Bwana Yesu makofi. Anasema katika kuenenda kwenu msiogope. Rudia tena mtumishi wa Mungu, hiyo 19, nimewapa amri ya kukanyaga nge na nyoka.
Luka Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 19, Biblia inasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowazuru.
Ndio, ndio, sawa. Yes, hakuna chochote, hakuna chochote. Ingia popote, nenda kahubiri Injili, nenda kokote, kawaambie watu habari za Yesu Kristo. Unaye Bwana, watakutafuta hawatakupata, hawezi. Kwa nini? Maana Mungu amesema, kumbe unapoenda unaenda naye. Kwa hiyo usiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Ile Marko 16 inasemaje? Ile 15. Nataka niende haraka, alafu nitarudi wiki lijalo, tutakwenda pole pole. Tutaenda pole pole kwanza wiki lijalo. Karibu.
Marko sura ya 16 mstari wa 15, Biblia inasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Ndio. Sawa. Sawa.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini hatahukumiwa.
Ndio. Sawa.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio: kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawazuru kabisa.
Ndio. Ndio. Sawa. Watashika nyoka. Ndio.
Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya.
Ndio. Endelea mpaka 20.
19. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu.
Haya maneno haya aliyazungumza Bwana Yesu pale Galilaya alipowaambia wanafunzi wake kwamba tangulieni pale Galilaya. Amekutana na kina Mariamu, wanakwenda kwenye kaburi lake. Yesu akawatokea akawaambia, nendeni mkawaambie ndugu zangu wakina Petro, tukutane kule Galilaya, kwenye mlima wa Galilaya. Ndipo akashona mbio. Biblia inasema hivi, wakiwa wamekusanyika pale, ndipo akamwona Yesu anashuka chini yao. Biblia inasema hivi, akamwambia, nimepewa mamlaka duniani na huko mbinguni. Sasa nawatuma leo, enendeni mkahubiri Injili. Mpige Yesu makofi na vigelegele. Twendeni tukawaambie ndugu zetu Waambie ndugu zako, waambie majirani habari ya wokovu. Unataka uguse moyo wa Mungu, uguse Mungu, uguse familia yako, Mungu aguse hata kazi za mikono yako. Uwe ni mpiga debe wa Bwana wetu Yesu Kristo. Waambie watu habari za wokovu, anakufurahia sana. Amen. Na ile 18, Mathayo 18 inasemaje? Nataka kujaza maandiko haya wiki lijalo, nitaenda pole pole sana. Ile 18:18. Ndugu zangu, tujifunze, tumepewa mamlaka, hakuna kuogopa tena. Karibu.
Mathayo 18 mstari wa 18, Biblia inasema, amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni.
Ndio. Ehe. Yes. Ndio. Haya, tumepewa mamlaka, tutakayoyafungua hapa duniani yatakuwa yamefunguliwa mpaka mbinguni, na yale ambayo tutayafunga hapa tukayafunga kwamba hili hapana, tunakataa. Ndio maana tunawaambia wewe, Mungu amekuokoa, unajua sana habari ya familia yenu inapitia kwenye changamoto gani. Huwa nawaambia hapa, ndugu zangu, Mungu amekuokoa kwa makusudi yake. Kuna haja sasa wewe simama kama kuhani wa ukoo wenu. Kama kuna kisukari ambacho kinawateketeza kwenye familia yenu, huu ni wakati wa kusema sasa ni no, kisukari sasa ni mwisho, nacho ulichokifunga hapa mpaka mbinguni. Sema amen. Mnanielewa watumishi wa Mungu? Funga.
Amen.
Kuna vitu ambavyo vimekuwa tatizo mno hata kwenye ndoa yako. Kuna vitu ambavyo vimekuwa shida kwa watoto wako. Kuna vitu ambavyo vinakuwa shida kwenye ukoo wenu. Nani amesimamisha vitu hivyo? Na wewe ndio umeokoka, wenzio bado wanakula dunia. Wewe Mungu amekuchagua, nani awasaidie? Wewe ndio pekee ambaye Mungu amekupa mamlaka. Simama kama wewe, anakutamkia hiyo shida hiyo kwamba sasa wewe ni mwisho. Ukisoma kitabu kile cha Hesabu 27 utakwenda ona pale kuna kina mama, kina dada tu. Huyu baba, huyu mzee anaitwa Selofehadi. Ile Hesabu 27 utaiona tu mstari wa kwanza, ufuatilie. Huyu baba alizaaga tu watoto wa kike kipindi kile cha Musa. Sasa wamefika Kanaani, wakaanza kugawia urithi. Hii na Wayahudi aliyekuwa anatambulikana sana alikuwa ni mwanaume. Kwa hiyo hakuna mwanaume, hakuna urithi. Sikiliza siri ya kuijua haki yako. Sasa wale mabinti wale wakajimogo, wakasema haiwezekani sisi, kwa nini? Kwani sisi sio watu? Kwa nini tusiende tukamwambie Musa atupe urithi? Wakasema twende, twende. Biblia inasema hivi, wakamwendea Musa. Walipofika walienda kama watu ambao wanaufahamu, wanajua haki yao, wanajua haki zao, wanajua mamlaka yao. Biblia inasema wakafika wakamwambia Musa hivi, tunajua baba yetu hakuwahi kupata mwana, akapata mabinti pekee, lakini baba yetu hakufa katika dhambi ya kina Kora. Maana yake alikuandama, alimwandama Mungu aliye hai. Hakukaa pamoja na watu ambao waliokuwa kinyume na wewe mtumishi wa Mungu, lakini yeye alikuja akafa kwa makosa yake mwenyewe, lakini hakuacha mtoto wa kiume yoyote. Sasa leo sisi ni watoto wake, tunakuja kwako mtumishi wa Mungu, tunaomba utupe haki yetu, utupe urithi wetu. Biblia inasema Musa ilimchanganya mpaka Musa ikabidi aende kwa Mungu, Anamwambia Mungu, niwaambie nini watu hawa? Niwaeleze nini wanawake hawa? Najua sheria yetu ya Kiyahudi kwamba wanaopewa urithi ni wale watoto wa kiume, lakini baba yao hakuwahi kupata mtoto wa kiume. Niwaambie neno gani? Mungu akashuka mwenyewe akamwambia Musa hivi, wanachosema mabinti hawa ni kweli kabisa. Biblia inasema Mungu akamwambia Musa kwamba nenda ukapatie urithi watu hawa, maana ni haki yao. Biblia inasema hivi, wale watu wakapewa haki yao, na Mungu akasema, na tangu sasa nabadilisha utaratibu. Kuanzia sasa, awe ni wa kiume awe ni wa kike, ni lazima apate urithi. Mpigie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo ndugu zangu, wakati mwingine tunaumia kwa sababu hatuyajui mamlaka tuliyopewa. Sifahamu haki zako, unateseka mno, unahangaika mno, unabaki kulia lia tu, huna mahala, hujui chochote cha kufanya. Lakini kuanzia leo naomba ujue kitu cha kufanya katika maisha yako. Sema amen. Umepewa mamlaka. Yohana 20:21, 20:21. Ni kwa maandiko mengi kabisa yatakusaidia mno. 20:21.
Yohana 20 mstari wa 21, Biblia inasema, basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu.
Ndio. Ndio. Amani iwe kwenu.
Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi.
Ndio. Sawa.
Naye kisha kusema hayo, akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu.
Ndio. Sawa. Mwambie.
Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa.
Sawa. Sawa. Ndio. Ni mamlaka ya ajabu. Hayo mamlaka umepewa dada, umepewa kaka, yatumie katika maisha yako. Unaweza ukafunga, unaweza ukafungua. Ndio maana nikasema wewe sio mtu wa kawaida, vyovyote ulivyo. Nguvu ya Mungu ilifanya kazi sana, hata Yesu bado ni kijana mdogo. Kwa hiyo umri wako sio shida. Shida ni kujua mamlaka na kuyatumia mamlaka hayo. Biblia inasema katika kuenenda kwenu hubirini Injili. Ametanguliza kabisa. Kuna Mkristo leo anataka mambo yake yanyoke vizuri, anataka Mungu amsikie vizuri, anataka eti Mungu amjibu. Wakati huo mara yake ya mwisho kuwashuhudia watu ni miezi 5 nyuma. Mambo mema yatawezaje kukuijilia wewe? Mambo mazuri yanawezaje kukufuata? Wewe unataka tu mambo yako yakunyoke tu, wakati katika ufalme wa Mungu hauingizi chochote. Ndio maana ndugu zangu nimewambia, na mimi nimewaambia, Mungu wetu ametupa neema ya kujenga jengo hili kubwa hili. Huyu jenga anajaa huyu. Wala usijiangalie, narudia tena, idadi yenu mlioko hapa ndiyo idadi ya kwaya ambazo zitahudumu kwenye hilo jengo, ni idadi ya wanakwaya peke yake. Na mjua Mungu aliniita, na mfahamu Mungu aliniita, najua. Na nimewaambieni kazi hii inaanza baada ya kuwezeka hapo. Mtashangaa, hivi watu hawa walikuwa wapi watu hawa? Jina la Yesu libarikiwe. Hubiri Injili. Tuwaendeni watu, tuwabembelezeni watu, tuwaambieni watu njoni kwa Yesu. Inakuwaje leo tunahudhuria, hakuna misiba ambayo mimi huwa inautesa moyo wangu kama huu. Unaenda kwenye msiba alafu nasoma historia, marehemu amekufa hajaokoka. Wanaumiaga sana. Na kama ni mpendwa amenisimulia, Nakwenda kumalizia kuuliza hivi, huyo ndugu alikuwa ameokoka? Nikisikia alikuwa ameokoka, naona hambo hambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naona afadhali. Lakini aniambie kwamba bwana we, yaani hata mlango wa kanisa la Bwana alikuwa haujui. Wanasikia maumivu makubwa. Kwa nini? Kwa sababu ninasema ile Ibrania 9:27, mwanadamu amewekewa kufa mara moja, kinachofuata ni hukumu. Na alivyokufa vile ndiyo kuja kwake Yesu. Maana yoyote ambayo yataweza kuendelea hayataweza kumsaidia tena. Ndio maana kuja kwa Yesu kunaanzia hapa. Unapolala kaburini, tayari kwako imeisha. Maana vile unavyolala, faili lako linakunjwa vile, hakuna wa kulibadilisha. Tuacheni na hizi na utaratibu wa dini kwamba utakufa watakuombea, eti watakutolea sadaka, halafu Mungu atakurehemu. Huo ni uongo kabisa. Yaani mtu ucheze duniani alafu kwa kusema tu kwamba baba na mama kwa sababu ni wachungaji, basi wataniombea, watanitolea sadaka, halafu Mungu eti akuhamishe kwenye ule mji wa mateso, akutoe akuweke kwenye raha. Hiyo kitu waambieni watu wanadanganyana. Wokovu ni huu, ni kumkiri wewe Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wako. Sema amen. Huu ndio wokovu, sio kwa mtu mwingine. Ndio maana tuwahurumieni watu, tuwaendeeni watu, tuwabembelezeni watu, vyovyote wanavyoweza kutuchukulia, vyovyote wanavyoweza kutudharau, lakini sisi sharti tutimize yale ambayo Bwana ametutuma. Akasema, enendeni ulimwenguni mwote mkawafanye kuwa ni wanafunzi wangu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Luka 18 inasemaje hapo? Mamlaka tuliyopewa. Kumbe nikija kwako ukanikirimu, kuna mamlaka fulani yamezungumzwa pale. Karibu.
Luka 10 mstari wa 8, Biblia inasema, na mji wowote mtakaoingia, wakiwakaribisha, vileni vyakula viwekavyo mbele yenu.
Ndio. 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 Kuleni vyakula viwekwavyo mbele yenu.
Waponyeni wagonjwa waliomo, waambieni, ufalme wa Mungu umekaribia.
Sawa. Ndio. Basi mambo haya ndivyo yalivyo. Naomba nikupe ushuhuda wa kweli. Binti wa mzee wa kanisa huyu anaitwa Aili. Amemaliza fofo yake, amekuwa na ndoto za kwenda kusoma nje. Yule dada alinipa kazi kubwa kweli, yule mtoto alinipa kazi kubwa hujapata kuona. Kamejaribu kupambana, kamekwenda uhamiaji pale, kamekwenda hivi. Kakafika mahala kakaona sasa hakaoni mlango, kapenyeje, kapateje connection. Nakumbuka mama yake tu ni mama Ayubu, sio kwamba labda ni afisa. Jina la Yesu libarikiwe sana. Sio kwamba ni mkurugenzi, kwamba ana connection na watu kutoka kule kule kule, na baba yake ndiye huyo. Lakini mtoto anataka connection ya nje. Kalichokifanya kale katoto, kakaandaa chakula. Mimi nikasema, wewe mtoto umenitegea mtihani mkubwa hivi, mimi tawezaje? Baba, mama, jioni ya leo karibuni nyumbani Mje mle chakula nimeandaa. Basi sawa. Tukaenda na mama. Tumefika pale, tukamkuta mama yake amekaa pembeni kabisa, yani aonyeshe kushughulika mwenyewe. Akashughulika, kakaweka chakula, kila kitu, tumekula pa. Tukala miguu ya kuku hiyo na nini na nini na nini na soda na kila kitu na nini. Tumemaliza tu pa. Hatujataka kuondoka, ndio kanaleta mahitaji yake. Mimi nikasema, umenipa mzigo mkubwa huu, mimi nitafanyaje? Na kueleza jinsi ilivyofunguka. Anasema, baba, mimi nataka kwenda kusoma nje, lakini sioni connection yoyote. Sasa ndio nataka nini? Mimi nimeandaa chakula, baba, nataka connection ya kwenda kusoma nje. Nikasema leo wali huu tumeula, wali huu leo, huu leo huu. Wakati na mimi mwenyewe sina connection yoyote. Sasa tukamaliza hapo, na kwa vile kama alivyosema mtumishi wa Mungu Yusufu alipopelekewa zile ndoto, akasema mimi siwezi kuzifasiri hizi ndoto, lakini Bwana Mungu huyu atazifasiri yeye. Kwa hiyo nikasema sisi na mama yako hapa hatuna connection yoyote ya kwenda huko nje India, lakini huyu Mungu huyu tunayemtumikia huyu, yeye anazo connection. Tukaomba ndugu yangu, tukaomba, tukaomba. Tulipomaliza kuomba tukaondoka. Nipo kwenye hilo neno la Luka 10 mstari wa ngapi? Wa 8. Ulize, baada ya kula mmeshiba, ponyeni watu ni mahitaji. Ni mamlaka kumbe hayo. Tumemaliza kuomba tukarudi nyumbani. Zimepita tu kama siku moja siku mbili, napokea simu. Tukaongea na yule kijana. Nikamwambia sasa, na binti yangu bwana, naomba nisaidie. Hana shida pastor. Hana, nitumie namba, nitumie majina yake, tumie 1 2 3. Mimi nisisumbuke, ngoja nikuconnect. Nikamconnect, ndio mimi nikajifua pa. Leo hii mtoto yule yuko India. Pigie Bwana Yesu makofi kwa ajili yake. Jinsi ya kuachilia mamlaka. Nakimbia haraka nimalize ili nitairudia wiki ijayo vizuri taratibu. Jinsi ya kuachilia mamlaka. Namba moja, tunaachiliaje mamlaka? Kwa kutamka kupitia neno. Unaachilia mamlaka kupitia neno, unatamka. Nasema hivi, imeandikwa. Ile Mathayo, msomaji wangu, Mathayo 4:4. Imeandikwa, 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 Biblia inasema, neno linasema, unaachilia mamlaka hayo. Neno linasema hivi. Karibu.
Mathayo 4 mstari wa 4, Biblia inasema, naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu.
Ndio. Imeandikwa. Mstari wa 7.
Mstari wa 7, Yesu akamwambia, tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Yes. Imeandikwa. Mstari wa 10.
Mstari wa 10, Biblia inasema, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Imeandikwa. Basi. Inatosha. Tunaachiliaje Ile Kumbukumbu 28 mstari wa 13, maana imeandikwa, siwezi kuwa mkia mimi, nitakuwa ni jamani, imeandikwa. Kwa hiyo kutoka pale you stand, unasimama, unaachia mamlaka. Shida yako husomi neno, na wabembeleza mno, na waambie mno, kupitia neno unapata mahala pa kusimamia. Tunateswa wakati mwingine kwa sababu hatulijui neno. Kama wale watoto wa yule mzee Salona yule, wale mabinti wale, ile Hesabu 27, wasingejua na wakaamua kusimamia haki yao, walikuwa hawana urithi wowote kabisa. Ni mara ngapi leo unateseka, unasumbuka? Badala ya kwenda kwa Mungu kwa nguvu zote, unaanza kukimbia kwa wanadamu tu, unamweleza hivi, wala nao hawakusaidii chochote. Lakini msaafu huu ukiubeba vizuri, msaafu huu unautoa.
Amen.
Kwa maana imeandikwa, kwa maana imeandikwa, siwezi kumsaliti Mungu wangu. Na Mungu akishaona umetumia neno hawezi kukuacha. Lakini shida, huna neno, unateseka tu, unahangaika tu, wewe ni mtu hivi vitu, unateseka tu, unahangaika tu. Badilika, badilika, chukua hatua. Ukichukua hatua utaona kabisa mambo yanabadilika kwako kabisa. Ndugu zangu, andika sentensi hii. Shetani ni yule yule aliyeenda kwa Yesu, atakuja na kwako pia. Shetani aliyeenda kwa Yesu kumjaribu, to test him, to attempt him, atakuja kwako pia, atakujaribu. Huna neno, umeenda na maji. Mimi niishie hapa kwenye somo, kwenye andiko moja hili tu, ili waache mwende. Hebu asome ile Wafalme wa Kwanza uone mambo makubwa jinsi yalivyo. Wafalme wa Kwanza 17 na ule mstari wa kwanza, uone vile ambavyo neno linakuwaka na nguvu sana. Sikiliza vizuri sana, 17, kwamba leo hii Eliya anaweza kusimamisha mvua, tena anatamba kabisa, anasema na mvua hii itakuja kwa neno langu, wala sio kwa neno la Bwana. Karibu mtumishi wa Mungu.
Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza.
Ndio.
Biblia inasema, basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu.
Ndio. Ndio. Kamwambia Ahabu. Ndio. Sawa. Ndio. Sawa. Basi nisikilize mtumishi wa Mungu. Hebu mtikise jirani yako, mwambie sikiliza neno hili, acha usisinzie. Nisikilize sasa, namalizia hapa, tunaondoka. Kipindi kile taifa likamwacha Mungu, kipindi cha Eliya, Elisha. Wivu mkuu ukapanda kwa Elisha, akapiga panda kwa mkuu wa nchi Ahabu, akamwambia hivi Ahabu, kwa sababu ya taifa hili limemwacha Bwana, nasimamisha mvua muda wa miaka 3.5, hamtaiona ng'o. Hamtaiona namna gani jamani? Hamtaiona namna gani jamani? Hamtaiona. Wakati mwingine mchezo, mwaka wa kwanza ukapita, mwaka wa pili ukapita, hata wale ambao walikuwa na vyakula ambavyo walivitunza tunza hivi, wakaanza kushangaa kwenye maghala vinaanza kuisha. Watatu Ya njiwa yakaanza kuuzwa kwa shekeli. Ilikuwa ni njaa ya namna gani hiyo? Watu wanakanyagana kuweza kuyapata mavi ya njiwa, yanauzwa kwa shekeli, kwa pesa. Watu wameanza kutokosa watoto wao, wanakula watoto wao. Mama mmoja, mama wawili wakubaliana kwamba tufanyeje leo hii tumle mtoto wako, tukishamaliza tule na wakwako. Wakaanza biashara hiyo. Mtoto kabisa, ndio unavyomfahamu mtoto hivyo, mtoto. Mama yule akawa tayari kuona kwa macho yake mtoto anatenganishwa kiwiliwili chake, mkono huko, kichwa kule, wakaweka kwenye sufuria. Yalikuwa ni mateso, njaa ambayo haijawahi kutokea. Miaka 3 wakakumbuka aliyesababisha hali nani? Wakasema ni huyu, ni Eliya Mtishbi, maana mtaabishaji. Ndiyo neno lile la Eliya mtaabishaji lilianzia pale. Wakamwona huyu ndiye ametutabisha, huyu ndiye ametutabisha. Wakaanza kumtafuta Eliya. Lakini sikiliza neno la Eliya kwa mfalme, anamwambia ni hivi, anamwambia Ahabu hivi, mvua haitanyesha muda wa miaka 3.5, ila itanyesha kwa neno langu mimi. Jamani, mmesikia hapo? Haitanyesha kwa neno la Bwana, itanyesha kwa kutaka mimi. Mamlaka, tumepewa mamlaka. Acha kusumbuka, acha kujiona kama mapanzi, acha kujiona kama wewe ni mtu ambaye ni mtu wa namna gani, kwamba mimi Mungu hawezi kunisaidia. Hapana, ingia tu kwenye biashara na Mungu. Kufanya biashara na Mungu ni hii, ni kuanza kuleta watu kutoka huko nje uwaingize kwenye ufalme. Ni hivi, utakuwa mzuri mno kwa Mungu. Ya kujifanya uko busy tu, ya uko busy na mambo ya uko busy tu, yaani uko hushikiki. Alafu ukipata shida unatoka kumwambia Mungu, unamkumbuka yuko wapi, yuko wapi Mungu wangu namtumikia? Hapana, Mungu yupo. Rudi, tafuta wapi unaweza kuukuna moyo wa Mungu. Anza kuvuna tu zile nafsi, uzilete kwenye ghala lake. Mungu atakufurahia mno, atakutendea mambo makubwa. Shetani anaweza kama amepanga mwaka huu usiumalize, unataka na wewe umalize. Hebu anza kufanya biashara hii. Hebu anza kuzunguka vijijini, barabarani, njia kuu, njia ndogo, na kwenye uchochoro wa barabara, unawaambia watu habari ya ukuu mbinguni. Ndio maana tumepeana kazi hii, kila mshirika hapa lete watu kanisani, tufanye hivyo, maana Mungu anakuja. Na Bwana ametuambia leo kwamba kabisa ametupa mamlaka haya ya kukanyaga nge na nyoka, wala hakuna chochote ambacho kinaweza kudhuru katika maisha yako. Kwa hiyo hakuna hofu, ondoa woga, ondoa mashaka. Bwana anaweza, sema amen. Na anasikiliza kila neno unalolisema katika maisha yako. Unatamka kitu gani? Na ndio mtu uliyeokoka, achana na matamko dhaifu dhaifu, acha vitu hivyo. Wewe si mtu wa kawaida. Jitamkie, tamkia watoto wako, wajaze majina makubwa makubwa, ndivyo ambavyo jina la Bwana Mungu utaliweka ndani ya mtoto wako. Tamka wewe ni daktari wewe, tamka wewe ni rubani wewe, tamka wewe ni mwanasheria mkubwa.
Yes.
Tamka vitu hivyo, unamtamkia, kumbe ndivyo ambavyo tena wewe ni mzazi, ndivyo ambavyo unavyoingiza ile roho ile ya udaktari.
Ndivyo ambavyo unavyoingiza ile roho ile ya uanasheria. Alafu wewe unajua mtoto wako angapo unatoa wii, naelewa tu hii jamaa hii kwenye mambo ya sheria inafai. Unaelewa kabisa. Kabisa kwamba huyu bwana huruma sana. Ukijikwaa tu kidogo na anakimbia, anasikitika na wewe. Huyu kwenye mambo ya afya anafaa. Mpate kwa daktari. Pata muda, unaweka mkono wako juu yake, unatamka vitu vilivyo hai vyenye nguvu, maana kwa neno lako vitaumbika. Anasema Elia kwamba kwa neno langu mvua itakuja. Ukishuka pale 42, alienda akamwambia mfalme, ile 18:42, akaenda akamwambia mfalme, sasa Bwana, panda punda wako, vuka huo mto, kwani kuna sauti kubwa ya mvua. Ndivyo mvua ilivyokuja pale Yerusalemu. Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Na kwa kusema hayo, Mungu akuneemeshe, Mungu akubariki. Tutaendelea wakati ujao. Simama kwa miguu.